Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenzi wa klipu zangu na wapenzi wa masomo yangu pia. Naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba za asili Tanzania, na pia ni mtunzi wa vitabu mbalimbali. Mada yangu ya leo inasema tarasimu ya ajabu katika mvuto, kumuita mtu mke au mume. Tarasimu hii inamilikiwa na kiumbe anaitwa Beduh ambaye ni hakimu wa mapenzi. Wabeja sana. Nadhani katika vitabu vingi sana wametoa hii tarasimu, lakini hawajaisherehesha vizuri jinsi gani unaweza kuifanya, jinsi gani unaweza kuitumia, kwa sababu ina jinsi ya kuigeuza kwa tofauti na tofauti. Sasa mimi nakupa njia fupi ambayo utaitumia kwa mtu mwenye nyota ya aina yoyote: maji, upepo, udongo au moto. Moto, upepo, maji na udongo, ambazo ni nne. Wabeja sana. Na nadhani tarasimu hii ni tarasimu ambayo ina maajabu makubwa sana katika kuvuta mtu, mwanamke, mwanamume, msichana, mvulana, kitu kama hicho. Na pia tarasimu hii inatumika katika biashara. Unafanyeje? Chora tarasimu hii katika karatasi nyeupe kwa kutumia kalamu nyekundu. Baada ya kumaliza kuchora karatasi hii, tarasimu hii, kisha zungusha manuizi yako unayoyataka pembeni mwa hiyo tarasimu, fulani binti fulani au fulani bin fulani, na kuhitaji mimi fulani bin fulani, mahali popote ulipo, usile, usinywe, usilale, ukiniwaza mimi fulani bin fulani. Ukishamaliza hapo, hakikisha umetengeneza nne ili kumpata katika buruji ya huyo mtu. Hizo nne utakazokuwa umezitengeneza, ina maana moja ni ya kuzika katika maji au unatupia katika maji. Ya pili ni ya kuweka kwenye ardhi, unazika tu mahali popote pale. Ya tatu ni ya kutundika, ya nne ni ya kuchoma kwenye moto. Wabeja sana. Na unapomaliza kuichora tarasimu hii, kisha isomee jina lake harisi ambalo ni Beduhi. Unasema ya Beduhi, ya Beduhi, ya Beduhi, ya Beduhi, ya Beduhi mara 1000. Jina hilo haliwezi kukushinda hata kama utakuwa hujui kusoma Kiarabu. Na pia utakapomaliza kusoma, kisha funga vizuri kama azma na ukatundike moja moja, tia katika moto. Lakini kama unatia una mafiga, basi ni vizuri zaidi ukazika chini ya mafiga. Kadri inavyopata moto na kule yule mtu anapata moto pia. Hii haina masaa, lakini ni vizuri zaidi ukatumia saa ya Mirikh au Zuhura. Ubani wa kufukiza kipindi unasomea ni ubani Zukra au ubani Maka. Ebu fanya haya mambo halafu utanipa majibu yake. Asante sana. Tarasimu hii iko katika kitabu chetu kiboko kabisa ambacho kinaitwa Red Book au Miujiza ya Kitabu Chekundu. Kitabu hiki ni kitabu ambacho ninakiamini sana katika vitabu vyangu vyote. Kina makombola yote, kina mivuto yote, na pia kina mambo mengi mazuri mazuri kabisa. Kitabu hichi pia ni kitabu ambacho kina maajabu yake, ambapo unaweza ukakifanyia kazi hata bila kukisoma. Kama una shida, tatizo, balaa, kila kitu. Mfano, mimi hapa majuzi nimeibiwa laptop.
Lakini nimetengeneza manuizi yangu nikatia ndani ya kile kitabu. Sasa hivi ninapigiwa simu, laptop imepatikana. Sasa na mimi jinsi vile nilivyofanya, najua siwezi kuichukua kwa sababu niliomba sana mpaka nakulia kutokana na vitu vilivyokuwemo, lakini hawakutaka kuirudisha. Lakini inshallah, Allahu alam, Mwenyezi Mungu anajua jinsi gani itakavyokuwa huko mbele. Kwa hiyo hichi kitabu kiko complete, ina maana tunaweza tukaita paracetamol. Wameja sana. Naitwa Dr. Haji aka Babu, unapatikana Dar es Salaam, Buguruni Malapa. Pia unaweza kunipata kwa namba za simu 0657 55 55 50 au 0767 39 39 34. Fuata nyayo upate asali.